Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualike kwenye Zilizojiri na ndugu yangu Abdul Mkenge. Kubwa zaidi ni jana Yanga Afrika katika michuano ya kombe ya shirikisho, maajabu kabisa namaliza Rivers United goli 2-0. Matumaini makubwa ni kusonga mbele katika michuano hii na wengi wakipa nafasi Yanga kutinga nusu fainali. Abdul Mkenge, karibu.
Tayari wana asilimia 3 katika zile, yani katika ile kilo wana robo tatu. Yanga tayari wameshaingia hatua ya nusu fainali, lakini robo iliyobaki tunabaki kuheshimu mpira, kwa sababu mnaweza mkasema sijui tumeshamaliza kazi, wakija sijui kuna hizi na vile, unajua hivyo. Lakini katika mastaajabu ya wengi, mpira muda mwingine unakuja na maajabu yake ambao David tumekuwa mashuhuda, tumekuwa tukiona timu inatangulia na matokeo namna hii katika mechi ya kwanza, tena ikiwa ugenini, ambapo tunaamini tukishaenda nyumbani mbele ya mashabiki wetu, uwanjani kwetu, kati ya kila kitu chetu, lakini kuna hoga na majibu tofauti. Lakini katika picha ya juu tayari Yanga wana asilimia 70 ya kufuzu hatua inayofuata. Asilimia 30 zilizobaki zinabaki kuwa tu za mchezo, kwa sababu tunajua sasa hivi uwanja Benjamin Mkapa imekuwa ni ngome ya Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa. Of course yanatokea matokeo ambayo muda mwingine ya kustaajabisha, lakini muda mwingi matokeo yanayotokea pale kwa Simba na Yanga yanakuwa ni ushindi. Yeah.
Mbali na ushindi wa goli mbili zile ambazo amezifunga mshambuliaji Fiston Mayele, maajabu makubwa ni beki wa kati Bakari Mwamnyeto, kapteni, ameasisti kitu ambacho kimewashangaza wengi na sifa kubwa zimeenda kwake. Mkenge, alichokifanya Bakari, kuna kingine ambacho pengine kuna kitu ambacho cha kumzungumzia Bakari?
Kwanza ni pongezi kwake, pongezi kwake. Lakini ujue David, watu wengi hawaelewi. Sasa hivi timu ikipangwa, unavyoambiwa wewe ni defender, sio kazi yako ni kukaba tu. Ama unavyoambiwa labda wewe golikipa, sio kazi yako kudaka na mikono tu. Labda unavyoambiwa labda wewe ni winga, kazi yako sio labda kukimbia na kupiga cross. Ukitazama mpira wa kileo, kwa nini tunamsifia Diarra kwa mfano? Diarra anaweza akafanya zaidi anavyofanya labda makipa wengine, labda atadaka na mkono, lakini pia ataanzisha mashambulizi. Toka hapo watu wanapomsifia mchezaji labda kama tuseme Mwamnyeto, atalinda katika eneo lake, lakini atatoa extra. Hiyo extra ndo kama hii ana assist, anamwassist Mayele, Mayele anaenda kufunga. Tunaposema labda winga, sio winga na winga huyu anakimbia, hapana. Labda una mchango gani? Ndio tunakuja mfano kuna mtu kama labda Jesus de Capel Morocco, labda umeassist mara ngapi? Kwa sababu zamani tunajua labda kazi alifanya jana Mwamnyeto ni kazi ambazo labda zilikuwa zinafanywa na attacking midfielder, labda utegemea labda iwe Aziz Ki, unajua. Lakini mpira sasa hivi umegawanywa katika maeneo matatu, nyuma, kati na mbele. Lakini haina maana mtu wa nyuma labda anashindwa kuja katikati ama mtu wa katikati anashindwa kwenda mbele. Ni katika staili hiyo tu, katika umbo lake. Lakini anaweza mtu akafanya zaidi ya vile ambavyo alivyofanya Mwamnyeto, kitu ambacho ni kwa mwalimu, yani kitu kizuri, na pia inamchanganya hata mpinzani, kwa sababu labda Rivers jana alijiandaa kumkaba Aziz Ki akijua ndio mtu mwenye madhara zaidi kwenye lango lao. Lakini anaibuka mtu kama Bakari Mwamnyeto. Tazama goli la pili, anatazamana naye na golikipa. Angeweza labda kama angekuwa na tamaa, angeweza kupiga, labda ongeza kumbabua. Lakini akawa na composure, kamtazama Mayele ambaye katika sehemu nzuri, akampasia Mayele kafunga. Kwa lakini hivi ni vitu David ambavyo havitokei katika mechi. Kipo kinachopikwa pale Avic Town katika mazoezi na katika viwanja vingine ambavyo Yanga wanafanya mazoezi, kwa sababu haitokei tu. Tazama pasi ya kwanza ambayo kapiga Mwamnyeto, Ni pasi iliyovunja ukuta wa Rivers, imepita zaidi ya wachezaji watatu, wawili watatu. Na ukiwa na mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi inayowavunja zaidi ya wachezaji wawili au watatu, David, hiyo ni advantage ni advantage kwa timu, lakini pia ni advantage kwa mwalimu ambaye anajisifu na kuona ghala lake la silaha lina namba kubwa ya silaha ambazo anaweza kwenda kuzitumia sehemu yoyote katika mchezo wowote.
Wadau wengi wa soka walikuwa wana mawazo tofauti, labda pengine kupoteza kwa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba ingewapa wakati mgumu sana Yanga Afrika kushinda mchezo wa jana. Dakika 90 zinamalizika, Fiston Mayele anaibuka kidedea, anaipa goli 2-0, anaongoza kwenye michuano ya shirikisho, lakini pia kwenye ligi NBC Premier League naye pia ni kiongozi, kwa maana ni mfungaji anayeongoza kwa magoli. Tunamtazama vipi pia Fiston Mayele, namna ambavyo anazifumania nyavu?
Kwanza katika engo ya pili, kila Mayele anavyofanya vizuri sio afya kwa Yanga. Kwa sababu David, mimi ngoja nikwambie, hao wakubwa kwenye kila pembe ya Afrika wanamuona Mayele, wanamsikia Mayele. Unajua? Wanamuona Mayele, wanamsikia Mayele. Sio kama unadhani Mayele labda kila anavyo score. Nimeona jana Yanga wametengeneza kama kigraphics hivi cha Mayele kufikisha magoli 50.
Ndio, nimekiona.
Nimeona. Na huu msimu haujaisha. Huwezi jua mpaka mwisho wa msimu atafikisha magoli 100 au mangapi. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri kwa sababu gani? Kila anavyoendelea kufanya vizuri ndivyo anavyotengeneza ushawishi kwa wakubwa.
Ndio.
Na sikwambie mtu David, ukitengeneza ushawishi kwa wakubwa, ziko timu ambazo zikija Yanga inaweza kuzikataa. Labda zitakuja dau la kawaida, lakini kuna timu ikija ofa inayoweka mezani, yani kwanza inaanza kuwagawa nyinyi viongozi hadi kwa mchezaji mwenyewe.
Sawa.
Wanaweza kaja Al Ahly, tunamtaka Mayele.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka David, Simba ilivyouza kina Chama na Miquissone nyakati zile hawakuwa wanapenda. Lakini nadhani kitu gani? Ofa iliyowekwa mezani. Yaani kuna ofa inawekwa mezani pale kuanzia mwenyekiti, sijui au kamati ya utendaji, kuanzia makamu wa rais, sijui kila mtu anaona hii ofa bwana hakufai, hatuwezi kuacha. Shida inakugeuka kwa moja kwa mashabiki na wanachama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa Mayele anavyofunga mabao Yanga ni kitu kizuri, lakini inamweka katika mazingira magumu ya kuendelea kubaki Yanga kwa msimu unaofuata.
Sawa, tuondoke kwa Yanga Afrika tuangazie watani Simba Sports Club ambapo Jumamosi, Ijumaa watakuwa na mchezo wa marejeano dhidi ya Wydad Casablanca. Hapa wamepata ushindi.
Ijumaa ama mwishoni wa wiki?
Wanasema Ijumaa au Jumamosi.
Ijumaa.
Walipata ushindi nyumbani goli 1-0. Na ubora wa Wydad Casablanca nyumbani huwa anashinda goli 5, goli 6, goli 4. Umetazama Simba kwa muda mrefu. Simba anayo nafasi ya kusonga mbele. Kwa kifupi sana Mkenge, tumalizie.
Nafasi inategemea na mbinu ambazo Robertinho ataingia nazo. Unajua kila mmoja anafahamu the way walivyo Wydad katika uwanja wa Mohamed wa tano. Vilivyoshindikana sehemu nyingine vilienda kuwezekana pale. Unajua hao Rivers ambao jana wamefungwa 2-2 na Yanga, walifunga Wydad 2-1, lakini wakaenda pale akachukua 6. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo Wydad uliyemuona hapa katika uwanja Benjamin Mkapa sio Wydad utakaenda kumuona katika uwanja Mohamed wa tano, ni Wydad mwingine kabisa. Na unaweza ukaona hiyo kwanza haianzi ndani ya uwanja, itaanzia kwa mashabiki wao jukwaani.
Sawa.
Kitazame kile kikundi kidogo cha mashabiki kilichokuwepo siku zile pale.
Watu kama 20 hivi.
Hapana, wale sio 20.
Zaidi Kama 50 hivi.
Watu kama 50 hivi 60. Unaweza ukapata picha nini ambacho kitakuwepo. Sasa mnaenda katika uwanja Mohamed wa tano, ile ndio picha. Yaani kama ulikuwa unasubiri picha, ile ndio trailer. Watu wanahanikiza jukwaani, wanafunga bendera kwenye majukwaa yao, wanapiga ngoma, yani watu wamechizika na mpira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuanza kujiandaa kwenye kichwa chao,
Nini ambacho kinakwenda?
nini ambacho wanaenda kukutana nacho.
Sawa sawa.
Waanzie hapo. Ndani ya uwanja ni kazi ya Robertinho na msaidizi wake ama wasaidizi wake Matola pamoja na Mgunda kutengeneza game plan ambayo kwanza wataenda kulilinda bao lao, lakini pia ikiwezekana wapate bao lingine ili angalau sasa wapate ahueni. Lakini Waarabu mimi nawajua David. Waarabu katika ardhi yao, miongoni mwa vitu ambavyo Simba wanapaswa kuwa navyo makini, dakika 15 za kwanza jamaa wasipate goli. Kama Mwarabu atapata goli ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza, gharika inaweza kutokea Msimbazi.
Sawa, tuweke nukta hapo hapo Mkenge.
Ha, sawa.
Lakini tukirejea huku kwa ndugu yetu Zahoro Matelefoni, una kipi cha kuambia watazamaji?
Mimi nadhani tupo kwenye, bado hatujamaliza sikukuu, tupo kwenye kipindi cha sikukuu na tunakaribia kwenda Mei Mosi. Nadhani ndio kipindi ambacho tunapasa kwenda huko tukiwa na mitambo ya maana. Ya na sehemu pekee kwenda kupata mitambo ya maana ni kwa Zahoro Matelefoni ambaye katika kila kiasi ulichokuwa nacho iko simu ambayo wewe inaweza kukufaa.
Sawa, na huu msimu wa sikukuu ambao unasema bado hujamalizika, GSM pia wana jambo hapa. Unawaambia nini watazamaji kwa hapa GSM?
Ni kuja kuchukua viwalo. Hapa kuna viwalo vya kila aina, kuna ziko za mazoezi nguo, lakini ziko mitoko, ziko pia nguo za ofisini na ziko pia nguo za watoto. Kwa hiyo ni wewe tu unataka ya aina ipi na kwa kipindi gani. Na hata kipindi hiki ambacho tupo unaona kuna mvua mvua, pia ziko nguo ambazo hapa zitakufaa kwa ajili ya hizo mvua.
Naam, ni ngumi jiwe huyo Abdul Mkenge akimaliza hivyo, na amekwambia kila kitu kuhusiana na msimu huu wa sikukuu. GSM wanalo jambo hapa. Mbele yako hapa ni David Felicia, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkenge katika Zilizojiri, na nyuma ya kamera ni Hanya mtu mbaya. Niseme asante na nikualike kwa wakati mwingine.